Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wabihi nasta'in ala umuri dunya waddin, sallallahu alayhi wasallam wa alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Mpenzi mtazamaji, nina nasaha ambazo nimeshauriana na watu ambao wanampenda Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, lakini pia hawana sauti, hawana pa kusemea, lakini pia ni watu ambao wanatusaidia kwenye jamii yetu ya hii ya Tanzania, kwamba wanampenda Mtume sallam, lakini pia wanapenda sherehe ambazo zinafanyika sehemu mbalimbali, nchi mbalimbali, za mfungo sita, sherehe za maulidi. Wao ni katika watu wa maulidi kweli kweli, na wanapenda sana maulidi, kusikiliza, kuzifuatilia sana, lakini kwa hadhi na cheo ambacho Mungu amewapa hawezi kujitokeza kwa watu wakasema. Sasa wameniambia kwa kuwa Jafari huo unasema, tufikishie ujumbe huu kwa namna nzuri tu, ili nasi tupate ujira kwa Mwenyezi Mungu na watu wapate thawabu basi kwa kile ambacho wanakifanya juu ya mapenzi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakini mmoja wapo akaniambia, mimi napenda sana ile Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi sallallahu alayhi walamma tamma min hamlihi shahran ala mashhuri alaqwali almarwiya. Hiyo anaipenda sana ile. Sasa yeye kwa sababu anaona kule TikTok ile ya kujazia jazia, anavutiwa, anasema siku moja bwana, tamani usimame Jafari utusomee mlango wa Maulid angalau mmoja. Kama basi inshallah itafika hiyo siku. Lakini kubwa ndani ya nasaha zao, kwa kuwa wamefuatilia maulidi zote ambazo zimetangulia, mashehe hawazisemi. Jamani, muda mwingine tunalazimika tuseme ambayo madamu tu mtume katuruhusu tuseme. Mtume sallam anasema faman raa minkum munkara falyughayyiru biyadi wa in lam yastati fabilisani fa in lam yastati fabiqalbi huwa adhafa aliman. Faman raa minkum munkara, yoyote yule ambaye ataona chukizo, ataona jambo ambalo linaharibu, linaharibika, basi falyughayyiru biyadi, aliondoshe kwa mkono wake. Kama hawezi aseme, hawezi achukie, na hiyo ni udhaifu wa imani. Mi binafsi udhaifu huo wa imani, kuchukia tu bila kusema, Mwenyezi Mungu ameninyima, amenipa kauli kuungana na wale mabwana niseme, jamani, maulidi maulidi tunasherekea, lakini kuna wenzetu wanaharibu. Narudia tena, hili jambo halisubiri shekhe wa mkoa, halisubiri shekhe wa wilaya, halimsubiri mufti mwenyewe. Hili jambo yoyote yule ambaye anaweza akalikemea akalisema, aliseme, ndugu zangu, kwenye maulidi kuna wenzetu wanaharibu. Sherehe ya maulidi tunavyojua sisi kweli, kikigongwa kidufu kuna namna fulani watu wanatamayuri, wanayumbayumba namna hii kistaarabu, bila dhiki, bila ugomvi, kinachoonekana. Na hii Mheshimiwa Mufti aliwahi kuisema zamani. Jamani, kwenye maulidi kuna watu wanacheza mabuno, kuna watu wanacheza mziki kabisa, dansi, miuno inakatwa si kawaida. Hii siyo maulidi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo inafikia mahala hivi sasa hata wapenzi wa maulidi sasa wanakuja kuchukia na kuona kwamba vinavyosemwa kwamba maulidi hazifai hivi ndio vinapelekea maulidi ionekane haifai. Sasa hatusubiri tamko la mufti. Mi binafsi tayari Mwenyezi Mungu amejalia na taasisi, alhamdulillah. Nitaliomba tu jeshi la polisi, lakini pia mufti mwenyewe aridhie na mishekhe na mashehe wa mikoa yote Tanzania. Tunawapenda mashehe zetu, tunawaheshimu sana. Ridhieni tu, ridhieni tu. Mkiridhia na jeshi la polisi likaridhia, wakata viuno kwenye maulidi tutashughulika nao sisi wenyewe, tena sio kwa ngumi wala karate, ni bakora tu. Hii michezo iishe, inaharibu dini, dini inaharibika. Hata kama wengine tunaamini Maulidi ni sherehe ya kumsherekea Mtume, mazazi yake, lakini pia ni nafasi pekee ya kumnadi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini kwa michezo ile, kwa mikatiko ile, Na ndio maana mimi nilivyozungumza na hawa mabwana wakasema ile michezo ile inaigwa na vizazi vyetu, uko mbele kutaharibika zaidi. Lakini kama mtoto wa kiume eti anamsherekea Mtume anakata viuno, si dalili hii ya kuelekea kule kule kwenye ushoga kule? Si dalili hii ya kuelekea kwenye ushoga? Mtoto wa kiume anakataje viuno na mashehe wamekaa mbele yake? Mtoto wa kiume anachezaje singeli kwenye maulidi? Alafu baya zaidi, nimeona hilo, kuna maulidi moja wapiga dufu wana rasta, subhanal malikil quddus. Jamaa kapiga baragasia sikaluka mwanangu, ana mirasta imesimama namna. Nikasema subhanallah, wapenzi wa mtume hao wamekwenda kumsherekea mtume. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa nini? Huenda mashehe mnajisahau kuwakumbusha hawa mtume ni nani, kuwakumbusha wafuasi wa mtume wakoje, tunasherehekea vipi kumsherehekea mtume, tuwakumbushe. Lakini la mwisho, nasaha zangu binafsi, sio zile ambazo nimeongea na wale viongozi. Jamani, kwenye maulidi hakuna nasaha na tarehe ya mtume. Maulidi zote ambazo nimefuatilia, jamani, hakuna nasaha za tarehe ya mtume. Tunachokwenda kwenye maulidi, wengine na watoto wetu, watu wakajifunze tarehe ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Watu hawajui mtume kazaliwaje, kaishije, alifanyaje, ilikuwaje makapewa mtu kaupewa utume, utotoni alikuwaje, alitimiza miaka 40 ili pangoni kule kulikuwa kuna nini? Hakuna jamani. Na kuombeni mashehe zangu, mimi ni mwanafunzi mwenu, natafuta elimu bado, nawapenda mashehe. Basi katika mawaidha ambayo tunatoa, yote tunayotoa, awekwe basi hata mtu mmoja tu walau dakika 15 amzungumzie mtume. Si ndio lengo la maulidi hilo ndugu zangu? Amzungumzie mtume swalla sallam. Basi nimefurahi kuona kule maulidi za Mombasa, wallahi nimefurahi. Nimeona kama maulidi mbili kwenye mtandao. Shekhe anasimama, shekhe anamuelezea mtume swalla sallam. Bwana mtume sallam alikuwa kadha, alikuwa kadha, mtume alikuwa mkweli, mtume alikuwa mpole, mtume utotoni kwake alicheza hivi, aliishi hivi. Hakuna vitu hivyo. Hizi na saa zangu binafsi, tupate nafasi. Watoto hawa wanaohudhuria kwenye maulidi ni watu wa kukechi, wanashika sana. Basi tunapomweleza mtume wanajifunza kitu, lakini kwenye maulidi maneno mengi, wazungumzaji muda mwingine kibao, lakini wote hakuna anayemgusa mtume. Sisemi inayosema mabaya, la hasha, lakini shida yangu nasaha kwa mtume. Kwa hivyo nakamilisha mazungumzo yangu, mabuno kwenye maulidi. Mimi sasa hivi nimeshapewa nafasi ya kwenda kuzungumza kuwaona wakubwa katika nchi, mashallah, alhamdulillah, mitandao imenisaidia na mimi sasa hivi watu wananijua jua, wamenipa nafasi. Kama halichokuchukuliwa hatua, nimpewe nafasi nikawaone viongozi wakitoa go ahead. Ahadi yetu na vijana wangu ni fimbo tu za ukweli. Maulidi inaharibika, muandaje maulidi watu wastahili, siku nyingine hawarudii tena. Mimi nakumbuka nilikuwa amiri wa vijana Mwananyamala kule panaitwa kwa Kidile, Mwananyamala Kisiwani, enzi hizo miaka 20 iliyopita. Najua mnakumbuka nini kilikuwa kinajiri Kinondoni. Mlikuwa mnajua mkisikia kuvunja jungu tunakwenda kupeleka fimbo. Ba, watu wamekula fimbo enzi yetu, lakini kipindi ulikuwa unjui mimi ndio kwa amiri wa vijana. Kwa nini mtanie Mwenyezi Mungu mkavunje jungu Ramadhani? Ilikuwa kazi nzuri. Kwa hivyo sasa Mungu akinijalia kheri inshallah, nikiona viongozi tukipata ruksa, kama haya mambo yataendelea, watu wamsherekee mtume katika taswira nzuri, watu waone kwamba huu ni Uislamu. Jamani, Uislamu na ujinga na singeli ni vitu viwili tofauti. Tuende katika maadili na miko yetu ya Kiislamu. Hizi ndio nasaha zangu, na insha Allah tunakwenda kuyatendea kazi. Mabuno tunakwenda kuyatendea kazi. Mtatuzalishia mashoga nyie, mtasababisha watoto wa kiume wote wawe laini laini ili waweze kukatika vizuri kwenye shughuli. Na kuna kijana mmoja mashallah anaitwa Naf Boy, anapambana sana na huu ushoga. Nami nakuja katika staili hii, wanaokata mabuno kwenye maulidi Na wao tutakwenda nao sahani moja, lakini mpaka ruksa itoke. Tutawaona viongozi wetu wakubwa wetu inshallah, wakiridhia viongozi wa dini na viongozi wa serikali, tutadili na nyinyi, mnatuharibia maulidi ya Mtume sallam. Kwa ndugu zangu, kwa haya niliyosema, inshallah Mwenyezi Mungu atuwafikishe. Lengo letu si baya, lengo letu tusaidiane kuitafuta akhera. Qur'ani ndivyo ilivyosema, ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara waquduha an-nas wal hijara alaiha malaikatun ghiladun shidadun la ya'suna Allah ila akhir al-aya. Enyi mlioamini nyie, ziokoeni nafsi zenu na watu wenu na moto wa Jahannam. Ukiona hili litapelekea ndugu yangu kupata dhambi, dhambi hii ikapelekea kama asiposamehewa atakwenda motoni, mnasihi mkumbushe. Lakini pia tunakwenda kuondosha uovu kwa ndimi zetu na mikono yetu. Wallahu waliusalihin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.